Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki kizuri, kipindi cha Dawati la Uongozi. Mungu akubariki sana. Ninaamini ya kwamba nimefanyika baraka, na kama ni kweli basi ningetamani kusikia kutoka kwako. Namba zipo hapo kwenye television, tuwasiliane, uniambie jinsi ambavyo umebarikiwa, lakini kama una maoni, mapendekezo na kadhalika, nitajisikia vizuri kwa kweli kusikia kutoka kwako. Kwenye somo la mawasiliano wanasema feedback is very important. Yani when you send a message, ili mawasiliano yayo yamefanyika effectively ni pale ambapo ujumbe wako ulioutuma wewe umefika kwa mlengwa vile vile ulivyokusudia. Na sasa utajuaje? Unahitaji feedback, yani mrejesho. Unapopata mrejesho inakutia moyo, inakusaidia kujua ya kwamba kuna watu ninaongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tazama sana wakati huu twaja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa. Roho Mtakatifu tusaidie tunapokwenda kujifunza maneno ya Mungu katika eneo hili la namna ya kutunga hotuba, kuandaa na kuwasilisha jumbe za neno la Mungu. Roho Mtakatifu tusaidie, katika jina lako takatifu tumeomba, amen. Sasa wiki ya jana tulianza somo hili la kuandaa jumbe za kibiblia, na tulisema ziko aina tatu kubwa za jumbe. Moja tukasema ni ujumbe wa andiko, textual sermons. Ujumbe wa andiko ni pale ambapo unakuwa na mstari mmoja tu, lakini huo mstari sasa ndani yake unapata points zote, zinaweza zikawa 3, 4 na kadhalika, lakini zote zinatoka kwenye huo mstari mmoja au miwili. Tukasema ni kama ng'ombe ambaye amefungwa na kamba fupi, lakini hapo around yake kuna majani mengi ya kutosha. Kuna baadhi ya mistari ina utajiri mkubwa. Tuliangalia kitabu kile cha Ezra sura ile ya 7 mstari wa 10. Neno linasema, kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Tukasema katika ujumbe huo wa andiko huwa linaanza andiko. Mungu anakupa mstari. Sasa kama umepewa mstari huu kama huu wa Ezra 7:10, tukasema jambo la kwanza unajiuliza, hivi mhusika mkuu ni nani? Na tumeona very simple ni Ezra kwa sababu ametajwa pale. Ezra ametajwa moja kwa moja. Kwa hiyo huwezi kuhangaika, mhusika mkuu ni Ezra. Lakini Ezra amebeba dhima gani? Unaona? Sasa tukasema ukiangalia kwa uangalifu tunaona ni kusudi la moyo wa mtu wa Mungu. Kusudi la moyo wa Ezra ilikuwa ni kuelekeza moyo wake ulijue neno la Mungu. Kwa sababu unaweza ukauelekeza moyo wako kujua fitna, hila na kadhalika. You can do that. Lakini yeye alichagua kuelekeza moyo wake kulijua neno la Mungu, kuitafuta sheria ya Bwana. Jambo la pili, alielekeza moyo wake kulitii neno la Mungu. Sio tu kulijua, kwa sababu kulijua neno ni jambo moja, kulitendea kazi ni jambo lingine. Neno haliwezi kuleta mabadiliko kama hujalitendea kazi. Lazima tulijue na kuliamini and then tulitendee kazi. Kwa hiyo unaona analitii neno la Mungu. Jambo la tatu tuliona anauelekeza moyo wake kufundisha watu neno la Mungu. Biblia inasema heri yao ni mizuri kiasi gani miguu ya wale wapelekao neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Si tu analijua, analitii, lakini analifundisha. Sasa unaona hiyo connection, unaona hiyo flow of idea, unaona mtiririko wa mawazo, wote huu umetoka kwenye mstari mmoja tu, Ezra 7:10, kulijua, kulitii, kulifundisha neno la Mungu. Anauelekeza moyo wake kulijua, kulitii na kulifundisha, kwa sababu huwezi kufundisha kitu ambacho wewe mwenyewe hukitii. Kwa hiyo unaona, na huwezi kufundisha kitu usichokijua. Ukifundisha, yaani huwezi kufundisha kitu usichokijua, ni majanga makubwa sana. Unaona? Lakini jambo la pili, huwezi kuwa na ujasiri wa kufundisha jambo ambalo wewe mwenyewe limekushinda. Unaona? Kwa hiyo anasema anauelekeza moyo wake, moja, kulijua neno la Mungu; mbili, kulitii neno la Mungu; ndipo tatu sasa kulifundisha neno la Mungu. Na tukasema sasa hizi main points zote tatu zinatoka kwenye mstari huu mmoja, hazitoki nje. Main points za ujumbe wa andiko, textual message, haziwezi kutoka huku huku huku. Ushawahi kwenda mahali mtu anahubiri afu unashindwa kuelewa hivi ameanzia wapi, anaenda wapi, ameishia wapi? Ni kama ndege inayoruka lakini hujui itatua wapi. Si itatua Somalia au Afghanistan, sijui Ukraine. You don't, yani huwezi, yani uelewi mtu, yani unajaribu hata kuandika and then ushawahi kuona watu wana notebook, wanajaribu kutaka kuandika lakini ameshika haelewi yani, alafu mwisho anaweka chini alafu anaanza amen hallelujah. Yani haelewi where do you come from and where are you going. Kwa hiyo unaona mimi ninagusagusa tu kwa sababu ili somo ni pana na ni refu, na nikasema kwa hiyo hizi main idea zinatoka kwenye mstari huo, au kama ni mistari yako miwili umechagua zinatoka hapo, zinatoka hapo. Lakini points zile sub points zinaweza zikatoka kwenye mistari mingine. Tuliona point number 1, kulijua neno la Mungu. Unaweza ukaelezea faida ya kulijua neno la Mungu. Mungu anatuhakikishia tukilijua neno lake kila tulitendalo litafanikiwa. Zaburi sura ile ya kwanza. Unaona? Lakini ni agizo Mungu anamwambia Yoshua, anasema yani pamoja na mambo mengine atafute kujua sheria za Mungu. Unaona? Lakini tukilijua neno la Mungu, unaona, likakaa kwa wingi ndani yetu. Nafikiri kwenye Zaburi 119 anasema Daudi ni kama anaomba, anasema e Bwana, unaona, nimeliweka neno lako kwa wingi moyoni mwangu nisikutende dhambi. Kwa hiyo hizo sub points na nataka niwatie moyo watu wa mikoani na kwamba Mungu amenipa neema, nitakuwa nafanya mikutano mikubwa ya uinjilisti. Tuna vyombo vikubwa sana na jukwaa kubwa la kuhubiria. Kwa hiyo Mungu alinipa pia uinjilisti, ingawa nafanya kwa mkono wa kushoto, lakini zaidi ni mwalimu na mhubiri. Na kwa hiyo huko tutakapokuja tutakuwa tuna hizi conferences za leadership na kufundishana na kukumbushana, kwa sababu yumkini unayajua, lakini ni kukumbushana ni jambo lililo jema. Sasa aina ya pili ya ujumbe ambao nataka niuzungumzie leo ni topical message au ujumbe wa somo. It's a topical message. James Braga mwalimu wetu anasema a topical sermon is one in which the main divisions are derived from the topic independently of a text. Yaani ana maana zile points sasa hazitokani na mstari, zinatokana na topic, somo. Na hii inatumika sana kwenye kufundisha, hata kwenye kuhubiri ni mara chache, lakini tunapofundisha tuna topic. Unaweza ukaitumia kwenye kuhubiri, kwa sababu unapokuwa na aina hizi tofauti za kuhubiri, za kuandaa jumbe na kuwasilisha, inakuwa ni kama mama ambaye unajua kama uko nyumbani alafu Jumatatu wali marage, ugali marage, Jumatatu ugali marage, Jumanne ugali marage, Jumatano ugali marage, Alhamisi ugali maharage, Ijumaa ugali maharage, ugali maharage, ugali maharage. Uff. Yaani ikifika wakati wa kula unasema ugali maharage. Kwa kweli ni ugali maharage. Kwa hiyo unaona, lakini akina mama huwa wanatubadilishia. Leo ni ugali maharage, kesho chips samaki, siku nyingine wali nyama, siku nyingine unakutana na ugali mrenda, you see? Sasa hiyo inakufanya unakuwa na hamu, inaongeza appetite ya kula, kwa sababu ni kitu jana nilikula hiki, leo nimekula hiki. Sasa kujua hizi aina za jumbe, pastor, mtumishi wa Bwana, zitalikuza kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zitaondoa sababu za watu kuondoka bila sababu za msingi, kwa sababu wako watu lazima waondoke kanisani kwako kwa sababu za msingi. Wengine destiny yao sio hapo kwako. You see, nina watu hapa lakini Mungu pengine amewapitisha tu mikononi mwangu kwa muda mfupi, waende wakakutana na destiny yao. Pengine wangeendelea kukaa na mimi, wasingeweza kufikia kusudi kubwa la Mungu. Watu hawajaitwa watutumikie sisi, wameitwa wamtumikie Mungu. Kwa hiyo watu wanaweza wakaondoka kwa sababu ya msingi kwamba wanakwenda kwenye destiny yao ambayo Mungu amewapangia, lakini wako wanaoondoka kwa sababu chakula, malisho. Kwa hiyo unaona aina hii ya ujumbe wa topic, unaanza na topic. Unaona? Sio lazima uanze na andiko. Na hii haina maana ya kwamba ujumbe huu sio wa kibiblia, hapana. Hiyo topic lazima iwe ni topic ya kibiblia. Yaani huwezi kuja Jumapili ukaanza na topic namna ya kucheza karate. Ai. Hiyo ni topic lakini sio topic ya kibiblia. Unaona? Namna ya kujihami na karate. Unaona? Hiyo ukienda kwenye darasa la karate ni topic. Unaona, lakini kwenye kanisani tunapozungumzia topic tunazungumzia yale mafundisho au topic, somo lenye mtazamo wa kibiblia. Na kwamba sasa zile main points zote zinakuwa na uhusiano na topic. Kwa mfano, huwezi kuzungumzia topic leo umuhimu wa maombi, halafu point number 1 unazungumzia ndoa. Sasa unless otherwise, hiyo swala la ndoa lina uhusiano na maombi, you see? Kwa hiyo kila point ina save kusudi la topic, inajibu topic yako. Na sasa hizi main points zinaweza kuwa supported na maandiko kutoka maeneo mbalimbali. Naomba unisikize mtumishi wa Mungu. Tulisema kwenye andiko, kwenye ujumbe wa andiko, textual message ni kama ng'ombe, na hii ninaomba nimrejeshe mifano hii akina Magii ambao waliandika vitabu vya key series kwenye homiletics. Wanasema ni kama ng'ombe ambaye amefungwa na kamba fupi, lakini majani ni mengi, mstari ule mmoja au miwili, lakini ndani yake kuna madini, kuna points nyingi. Unaona, hatuna muda wa kutosha kuelezea mistari hiyo, kwa sababu lengo kwa kweli si kukufundisha homiletics, hapana, ni kukuhamasisha uelewe umuhimu wa kujua haya mambo, na hasa wachungaji vijana. Pengine itakuhamasisha uende kwenye chuo cha Biblia, wale ambao hamjaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao mmeenda, hebu muwe na nidhamu ya kufuata hizi kanuni, kwa sababu kuna vijana wanakwenda chuoni alafu unakwenda kuwasikiliza, unasema sasa wanafanya nini kule? Kwa sababu wametupa zile kanuni. Kumbuka kwamba ni rahisi sana kuishi bila kanuni, lakini kuna gharama kubwa sana kuishi bila kanuni. Yes. Lakini ni kazi kubwa kufuata kanuni, inahitaji nidhamu. Inahitaji nidhamu, lakini ina faida kubwa sana, inakujengea jina, inampa Mungu utukufu. Unaona? Kwa hiyo ujumbe huu wa topic, main points zinatoka kwenye topic, Lakini sasa huyu ni kama ng'ombe aliyekata kamba, according to the McGee's na wenzake. Huyu ni kama ng'ombe aliyekata kamba ambaye anakula huko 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 huko. You see? Kwa sababu anachukua points pale, lakini inafiti topic yake. Anakwenda kwenye Agano la Kale anachukua points, lakini yenyewe inafiti kwenye topic yake. Anaweza kaenda kwenye nyaraka za Paulo, anachukua, anakula pale, anafeed kwenye topic yake. Lazima astick kwenye topic yake. And I promise, na ninataka ni ahidi ya kwamba masomo anayoyafundisha nitaandika kitabu ambacho sasa nitafafanua vizuri kwa detail na kuhakikisha kinakufikia kwa bei ya kuchangia gharama, sio bei ya kibiashara. I promise, ninakuahidi, kwa sababu mimi pia ni mwandishi, sijaanza tu kuleta vitabu hapa, kwa sababu natamani niende hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hiyo ndio topical. Kwa mfano umekaa unaomba, Mungu nipe ujumbe, halafu Roho Mtakatifu anaanza kusema na wewe kwamba hivi Mungu amesema tukiomba anajibu, si ndio? Ndio. Lakini kweli katika mambo yote tunayoyaomba Mungu anajibu. Unasikia, you feel the Spirit is speaking to you. Roho anaongea na wewe. Sema hivi, lakini katika mambo yote ambayo tunaomba kweli Mungu anajibu? Halafu Roho anakuambia, mwenyewe unakumbuka, unasema hapana. Hata niliwahi kuomba lile sikujibiwa. Na nini hasa maana ya kujibiwa? Ni kwamba Mungu anasema ndio, akisema hapana hajajibu, au sasa kwa nini basi ninaweza nikaomba na nisijibiwe? You see? Sasa hapo ni kwamba Mungu anataka ukazungumzie topic ya si tu ya maombi, kwa sababu maombi ni topic pana. Lakini pengine Mungu anataka ukazungumze na watu sababu ya maombi kutokujibiwa. Why would God not answer our prayers? Vitu gani vinaweza vikatufanya tukaomba na Mungu asijibu maombi yetu? Kwa hiyo ngoja niandae Biblia yangu hapa kwa sababu kuna maandiko mengi nataka kuyasoma. Kumbuka nilisema ya kwamba ujumbe wa topic ni ng'ombe aliyekata kamba, kwa hiyo anakula pale, anakula pale, anakula pale. Utashangaa katika pointi zangu hizi nne ambazo nimeziandaa kwa ajili tu ya mfano, zimetoka kwenye vitabu mbali mbali. Kwa hiyo sababu ya kwanza Biblia inasema ni kuomba vibaya. Unaona? Topic inasema sababu ya maombi kutokujibiwa, na tunasema lazima main divisions zisave, zilihudumie topic, zijibu topic. Sababu ya kutokujibiwa kwanza ni pale tunapoomba vibaya. Kwa hiyo kusema tunapoomba vibaya Mungu anaweza asijibu maombi yetu. Andiko gani? Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 unasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Sasa kuomba vibaya ni kupi? Yaani ni wakati gani mimi ninakuwa ninaomba vibaya? Is it sauti? Watu wengine wanasema lazima uanze na sifa kwanza katika maombi. Uanze kumsifu Mungu ndipo sasa upeleke hitaji lako. Sasa uko kwenye gari inatokea ajali, hapo unapeleka tu maombi moja kwa moja. Siwapingi, ninasema tu ya kwamba somo hili ni pana na linahitaji kufikiri na Roho anakuongoza useme nini. Lakini ukisoma sehemu ya pili ya mstari wa 3 ni kama anatuelezea namna ya kuomba vibaya. Naomba nirudie. Hata mwaomba wala hampati. Kwa nini? Kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa namna gani? Ili mvitumie kwa tamaa zenu. You see? Kwa hiyo hiyo unaona, hiyo point number 1.
Andiko limetoka wapi? Limetoka kwenye Yakobo 4:3. Hatujaanza na mstari kwenye textual message. Tunaanza na mstari and then top main points zinatoka kwenye huo mstari, tunaongozwa na huo mstari. Kwenye topical tunaanza na topic and then main points zinatoka. Kwa hiyo point number 1, sababu ya maombi kutokujibiwa. This is the topic. Sababu ya kwanza ni kuomba vibaya. Unaona? Lakini sababu ya pili ni dhambi zisizotubiwa. Kwa mfano, andiko linatuambia kwenye Zaburi 66. Zaburi 66 mstari wa 18 unasema hivi, mstari wa 18, kama ningaliwaza maovu. Huyu ni Daudi, naamini ni Daudi. Zaburi zimeandikwa na ninakuwaga na tahadhari, siku moja nilihubiri kanisani, sikufuatilia kwamba Zaburi ni ya nani, na nikawa na keep saying Daudi, Daudi, Daudi. Nilipotoka baadaye mshirika alini text akaniambia, but pastor, ile Zaburi haijaandikwa na Daudi. Oh wow. Kwa hiyo ilinifundisha kuwa mwangalifu. Mwangalifu sana. Sana. Kwa hiyo kila nikisoma Zaburi na inaniclick ile pastor, ile Zaburi haikuwa ya Daudi. Na ni kweli nilipokwenda kurudi kwenye vyanzo nikakuta kweli haikuwa ya Daudi, iliandikwa na mtu mwingine. Kwa hiyo Zaburi 66, huyu mwandishi kama ni Daudi, sijafanya utafiti au ni nani, anasema maneno haya mstari wa 18, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. You see? Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Unaona? Kwa hiyo pengine hii point namba 2 isingekuwa dhambi zisizotubiwa, lakini ingelikuwa mawazo ya uovu. Ni sababu mojawapo Mungu anaweza asisikie maombi yetu, kwa sababu lazima hiyo main theme ioane na mstari ambao umeuchagua kuusoma. Kumbuka tumesema topic haina andiko kule juu la msingi, lakini zile points zina maandiko ambayo yanatoka kwenye maandiko tofauti tofauti. Point namba 3, pengine ningesema kumuonea shaka Mungu, doubting God. Kumuonea shaka, yani unaomba lakini una mashaka, si Mungu atanijibu hivi kweli, hili linawezekana kweli? Unaona? Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Unaona maandiko, nimetoka kwenye Yakobo 4:3, nimekwenda kwenye Zaburi. Yani huyu ni ng'ombe amekata kamba, anakula pale, anakula pale, anakula pale. Unaona? Kwa hiyo kumuonea shaka Mungu, nimerudi Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. You see? Kwa hiyo unaona point namba 3, kumuonea shaka Mungu, lakini inatoka kwenye Yakobo. Point namba 4, unajua topic inaweza ikawa na points nyingi, inabidi ujilimit uchague zile main points zinazogusa. Kwa hiyo jambo lingine ni kutokulitii neno. Kutokulitii neno, lakini hii inatoka kwenye Mithali. Unaona, nimeenda tena kwenye Agano la Kale, Mithali. Nimeenda sasa kwenye Agano la Kale, Mithali sura ya 28 mstari wa 9 anasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie. Unaona? Yaani anayekataa kusikia, anakataa kulitii. Ile neno kusikia is more than listening, yani anakataa kulitendea. Baba au mama anapomwambia mtoto, mbona usikii? Hana maana ya masikio haya, ana maana mbona huyatendei kazi yale ninayokuambia. Wewe mtoto, mbona usikii? Mbona wasikilize wazazi wako? Kwa hiyo unaona, yeye aligeuzia sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Lakini pointi ya tano na ya mwisho kwa leo inazungumzia mahusiano mabaya katika ndoa. Unaona, mahusiano mabaya katika ndoa. Sasa hii point inatoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 7 unasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Usinifundishe kuishi na mwanamke kwa akili. Mimi nafundisha maombi leo. Nafundisha maombi. Lakini Biblia inasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo umeona tofauti kati ya textual message, ujumbe wa andiko, mstari mmoja au miwili inakupa main point, na main point zote lazima ziwe sawasawa na zitoke kwenye huo mstari. Ni kama ng'ombe ana kamba fupi, lakini hapo around kuna majani mengi sana. Lakini topical sasa unaanza na somo. Siku nyingine Mungu atakupa kitu kingine. Kwa mfano nimalizie faida za kulijua neno la Mungu. Yaani unakaa unasikia hivi, kwa nini kuna umuhimu gani kusoma neno la Mungu? Kwa nini Mungu anasisitiza tusome neno la Mungu? Unaona Roho Mtakatifu anaweka hiyo idea. And then unakuja na topic, faida za kulijua neno la Mungu. Na hii ninampa credit James Braga, mwalimu wetu. Faida za kulijua neno la Mungu. Unaona ni topic haina mstari, lakini haina maana sio topic ya kibiblia, ni biblical topic. Pengine kwanza kujua neno la Mungu kunatufanya tuwe wenye hekima ya wokovu. Kumbuka tumesema point zinaweza zikachukua maandiko kutoka maeneo mbalimbali. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 inasemaje? Inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Paulo anamwandikia Timotheo ya kwamba kumbe neno la Mungu linaweza kutupa hekima, lakini kulijua neno la Mungu linatufanya au kutukinga tusitende dhambi. Zaburi 119:11, neno lako nimeliweka kwa wingi moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Tatu, kulijua neno la Mungu hutufanya tukue kiroho. Petro nafikiri wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kujua neno la Mungu huleta mafanikio katika maisha. Soma Zaburi 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anapozungumzia ile kuzishika sheria. Yani Daudi ambaye ameandika ile Zaburi, ninaamini anasema heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaha, wala hakuenda katika njia isiyo ya haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Naam, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzaao matunda kwa majira yake. Naam, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo you see, kwa hiyo unaona topic ina kuruhusu kwenye points zako kwenda, mradi point zote zioane na topic yako. Unaona hapa faida za kulijua neno la Mungu. Point ya kwanza, kulijua neno la Mungu kunatufanya tuwe na hekima. Kulijua neno la Mungu mbili, kunatukinga tusitende dhambi. Kulijua neno la Mungu tatu, hutufanya tukue kiroho. Kulijua neno la Mungu nne, huleta mafanikio katika maisha. Kwa hiyo unaona sasa hii inamfanya mtu aelewe. Lakini kama unakuwa na topic alafu sasa mara umezungumzia hivi mara, yani kunajua kuna baadhi yetu sisi wahubiri bwana, yani eti tunatamani kumbadilisha mtu siku moja, ajue utoaji siku hiyo hiyo, awe ndoa yake iwe nzuri siku hiyo hiyo, aombe siku hiyo hiyo, ajue kutembelea nini siku hiyo hiyo. Yani Ndio maana unaona watu tunatumia masaa mengi na nguvu nyingi na kelele nyingi, alafu hatupati matokeo. Mungu atusaidie sana, hatupati matokeo. Lakini these principles Mungu amewapa watu kufahamu haya mambo ni mazuri kweli kabisa. Mimi nimeyatendea kazi, ni mazuri, ni mazuri. Unaona, inafanya watu wa listen, watu waelewe. Yaani mtu akikaa anasema huyu mtu hii kitu sio aliitwa tu akakimbia beba madhabahu, amejiandaa. Yeah, amejiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejiandaa. Naomba nirudie hasa kwa wachungaji vijana. Nataka nirudie. A call is about you and God. Wito ni kwa ajili ni kati ya wewe na Mungu. Hakuna mtu anaweza kaingilia wito wako. Sitaki niingilie wito wako kabisa. Mungu amekuita, ukaitika, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukishaitwa, chukua muda kidogo kujiandaa. Kujiandaa. Utakapoanza huduma utaona kwamba ule muda ambao uliutumia kujiandaa hujaupoteza. Mimi siko hapa kukufundisha homiletics, hermeneutics. Mimi niko hapa kukuonyesha tu ya kwamba unaona vitu hivi, unaona hivi vitu vinafanya uwe na uhakika na unachokifanya. Unafikiri kwa nini watumishi wahubiri wengine tunatumia muda mwingi sana, unaona mtu saa mawili? Ni kwa sababu ameruka na haelewi atue wapi. Yaani haelewi ameanza wapi, anaenda wapi. Kwa hiyo at the end unaanza hata kujaribiwa kufokea watu, yani ni kama network imepotea. Lakini when you know these principles zinakusaidia hata ukatumia dakika 30 zinakuwa na maana. Yaani mtu akitoka anasema leo tumejifunza faida za kulijua neno la Mungu. Tukilijua neno la Mungu tunakuwa wenye hekima. Tukilijua neno la Mungu, neno la Mungu linatusaidia, inakuwa ni kama patriotic inayopiga dhambi ikitaka kuja, neno la Mungu linachomoka. Wamarekani walitengeneza silaha na wakawasaidia wa Israel. Yaani ukipiga bomu lenyewe inatoka, lina counter. Unaona, kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani kwa wingi, inapokuja jambo, neno la Mungu lina counter. Kulijua neno la Mungu kunatufanya tukue kiroho. Sasa haya mambo, mtu anaondoka, ukimuuliza umejifunza nini leo, anaweza akaongea. Mtu anaweza hata akaenda nyumbani akachukua notebook yake akasoma akarudia yale ambayo amejifunza kanisani. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana mchungaji. Mimi ugomvi wangu ni wachungaji vijana. Kuna watu tumefikia mahali hatuwezi kubadilika. Yaani kuna age you cannot change. Yaani kumbadilisha mtu kwenye age fulani inakuwa ngumu. Yaani hivyo alivyo ndivyo alivyo. Unafikiri, unaona? Hivyo alivyo ndivyo alivyo. Lakini vijana mna muda wa kutosha, you can go to the Bible college ukasoma, unaweza ukajifunza, unaona, na baadaye ukawa na huduma kubwa yenye baraka sana. Watu watakuwa wanakimbia kanisani kwako kuja kusikia neno la Mungu ambalo lina upako kweli, lakini pia limepangwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina anointing, lakini pia limekaa vizuri. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapomaliza kipindi hiki, hatufungi baraka zako. Tunaomba Bwana utubariki na neno hili likalete tofauti ndani yetu, ili tukawe watumishi tunaokutumikia wewe kwa faida. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy TV. Injili iendelee.